Ama masala ya ad-du'a, rafu al-yadaini fi ad-du'a. Rafu al-yadaini fi ad-du'a, kunyanyua mikono katika dua ni kutazama kuna maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwamba alinyanyua mikono katika dua. Na masala ya rafu al-yadaini fi dua katika maeneo hayo ni katika mambo ambayo yamepokelewa bitawatur, yani katika mambo ambayo ahlul hadith wamesema kwamba yamepokelewa bitawatur, nayo ni almutawatirul maana, ni rafu al-yadaini fi madha fi dua. Yani kwa maana Mtume alipokuwa Badri rafa yadayhi fadaa, alipokuwa Arafa rafa yadayhi fadaa, alipokuwa kadha rafa yadayhi fadaa. Tumefahamiana hapo katika maeneo mbalimbali kama Mtume alikuwa akiomba dua, na ni afdal mtu anapokuwa anaomba dua anyanyue nini? Anyanyue mikono yake. Kwa hiyo katika maeneo ambayo imethibiti kwamba Mtume alinyanyua mikono yake na akaomba dua, tukijua kwamba katika eneo hilo Mtume alinyanyua mikono na sisi tunanyanyua, inakuwa ni sunna kunyanyua. Tumefahamiana ikhwata? Kwa mfano kama wapi? Kama katika dua ulistisqa, kwenye dua ya kuomba mvua, Mtume imethibiti kwamba alinyanyua mikono yake akaomba. Tumefahamiana hapo? Kwa upande ambapo ilithibiti kwamba Mtume alinyanyua mikono yake akaomba, na sisi tunanyanyua na tunaomba. Na kuna sehemu nyingine ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam haijathibiti kunyanyua mikono na kuomba dua, haijathibiti kabisa. Yaani kwamba aliomba dua na wala hakunyanyua nini? Hakunyanyua mikono. Aliomba hivyo hivyo bila kunyanyua mikono. Kuona pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliomba dua na wala hakunyanyua mikono, na sisi katika eneo hilo hilo tukiomba hatunyanyui. Ittiba'an linnabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano katika sehemu gani? Katika khutbatul al-minbariyya, kama hadithi imekuja katika Musnad wa al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, kwamba alipoomba dua alinyanyua nini? Alinyanyua kidole chake, na watu wakaitikia kwa maana hawakunyanyua. Raitum kaifa ya mashaikh. Kwa hiyo hapo imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua na wala hakunyanyua. Na sisi kwa hiyo tukiomba dua yaum aljumaa katika mimbar tunanyanyua, tunyanyui? Hatunyanyui. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alipoomba dua katika eneo hilo hakunyanyua. Na kuna sehemu nyingine ambayo haijathibiti, haijulikani kwamba Mtume alinyanyua au hakunyanyua. Tumefahamiana hapo? Hatujapokea. Tumepokea kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tuombe dua, au aliomba dua hiyo, au ametuambia kwamba tuombe dua hiyo, lakini hatujapata hadithi. Hatuna maelekezo kutoka katika kitabu na sunna kwamba Mtume wakati anaomba dua katika eneo hilo alinyanyua au hakunyanyua. Lakini kuna kwamba Mtume alifanyaje? Aliomba dua. Madha nafal? Atakayenyanyua la ba'sa alayhi, hamna shida, na ambaye hajanyanyua naye pia la ba'sa alayhi. Nadhani nimefahamika hapo. Kwa hiyo katika masala ya kunyanyua mikono katika dua tunasema kwamba kuna namna ngapi? Tatu. Kuna sehemu ambayo Mtume sallama imepokelewa kwamba alinyanyua na sisi tunanyanyua, kama katika dua al-istisqa. Kuna sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakunyanyua, kama katika khutba ya Ijumaa na khutbatul Eid, kama si ndio maana yake hiyo. Na kuna sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama haijati, yani hatujapokea kwamba alinyanyua au hakunyanyua. Kwa hiyo mtu akinyanyua hamna tatizo, amenyanyua pia hamna nini? Hamna tatizo. Kwa hiyo hatuwezi kumkemea aliyenyanyua na hatuwezi kumkemea yule ambaye hajanyanyua. Tumeelewana hapo mashaikh? Naam. Tayib, kisha anaendelea rahimahullahu ta'ala anasema wad'awatu al-ma'thura, na vile vile kuomba dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuomba dua ambazo zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayabda'u biqawlihi, akiwa anaomba dua yoyote ile, mtu akiwa anaomba dua yoyote ile, katika adabu za dua aanze Wa kusema alhamdulillah, yani kwanza msifie Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.